Naomba kuwasilisha kwako taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa Machinga Open Market eneo la Bahi Road katika jiji la Dodoma. Halmashauri ya Jiji la Dodoma pamoja na halmashauri zingine zilipokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutenga na kuandaa maeneo maalum kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo kwa maana ya wamachinga. Katika kuhakiki hili, Jiji la Dodoma kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Dodoma ulitenga eneo hili la Bahi Road, eneo yalipokuwa yanalala malori ya mizigo, ambapo inaanzia kuanzia mzunguko wa barabara kwenda Singida hadi mzunguko wa barabara ya airport. Eneo hili lina ukubwa wa mita za mraba 14,235, ambapo eneo lote hili litaweka paving blocks, na ujenzi huo ukikamilika, wafanyabiashara wadogo wapatao 2938 watakuwa na vizimba vya kufanyia biashara vya kudumu ndani ya soko hili. Biashara kubwa ambazo zitafanyika kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni nguo na viatu, ambapo tutakuwa na wafanyabiashara 1000, vitabu na shajara watakuwa wafanyabiashara 56, vifaa vya nyumbani kutakuwa na wafanyabiashara 375, vifaa vya umeme kutakuwa na wafanyabiashara 525, vifaa vya simu na redio kutakuwa na wafanyabiashara 500, mapambo na urembo kutakuwa na wafanyabiashara 100, vipodozi watakuwa 100, wakala wa fedha na ATMs itakuwa 50, saloon zitakuwa 32, mafundi saa na viatu watakuwa 100 na mamalishe watakuwa 100. Inafanya jumla yote hawa tutakuwa na wafanyabiashara kama nilivyosema awali 2938. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupokea agizo hili, jiji lilifanya juhudi ya kuhamisha malori yote eneo hili, kuhamisha wafanyabiashara wote waliokuwa eneo hili, ambapo kundi moja la wafanyabiashara tulilihamishia eneo la Nala Lorry Park na kundi la pili la wafanyabiashara ambao tulihamishia eneo la Nane Nane. Pia jiji lilifanya usafi eneo lote la mradi na kuweka sehemu ya uzio pamoja na kuweka ofisi ya muda. Jiji la Dodoma linajenga mradi huu wa soko kwa fedha za mapato ya ndani na fedha nyingine kutoka serikali kuu. Kujengwa kwa mradi huu kutakuwa na faida nyingi kwa jiji la Dodoma, wafanyabiashara na taifa kwa ujumla, na baadhi nielezee faida zake. Moja, jiji la Dodoma linatarajia kupata mapato kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 100 kwa mwaka kutokana na kodi mbalimbali ambazo zitapatikana kwenye eneo hili, ambazo kwa mfano kutakuwa na maegesho ya magari, kutakuwa na vyoo, kutakuwa na mbao za matangazo, kutakuwa na huduma za mashine za kutolea pesa na kadhalika. Lakini faida ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuweka jiji la Dodoma katika mandhari safi na kurahisisha shughuli za usafi na utunzaji wa mazingira kwa maeneo ambayo tutawahamisha wananchi wafanyabiashara kuwaleta kwenye eneo hili. Lakini faida ya tatu ni kuhakikishia usalama wa wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga katika jiji la Dodoma kwa kuwa katika eneo maalum ambalo hawatabugudhiwa tena. Na faida ya nne, Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyabiashara ndogo ndogo hawa ambao tumesema wako 2938 watakuwa na ajira ya uhakika kufanya biashara zao katika eneo maalum linalotambulika. Faida ya mwisho ni kwamba kutakuwa na kurahisisha utoaji wa huduma za msingi kwa wafanyabiashara hao kama huduma za choo, huduma za benki na fedha kama ambavyo wenzangu wa CRDB wameshaeleza, lakini pia ulinzi wa mali ambazo zitakuwa za wafanyabiashara hao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, thamani ya mkataba wa jiji la Dodoma leo linasaini mkataba wa ujenzi wa Machinga Open Market wa awamu ya kwanza na kampuni ya Mohamed Builders Limited ambao una thamani ya jumla ya shilingi bilioni 4 955 milioni 690 elfu shilingi 72 na senti 34. Katika awamu hii ya kwanza ujenzi wa eneo la mita za mraba 14,235 ambalo lote vitu vifuatavyo vitafanyika. Moja, litawekwa paving blocks kama nilivyosema awali, lakini eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 7850 ndio litakalojengewa paa, ambapo mradi utakuwa umejengwa kwa kiwango cha asilimia 66. Hii ni kutokana na ufinyu wa bajeti uliopo. Mradi huu kukamilika kwake utagharimu pesa zaidi ambayo itakuwa ni bilioni 7 na milioni 500. Inatarajiwa ujenzi wa mradi huu wa awamu ya kwanza utatekelezwa kwa muda wa miezi 4 tu, yaani siku 120. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya Mohamed Builders Limited imekidhi vigezo vyote vya mujibu wa sheria ya ununuzi wa umma na kupata idhini ya vikao vyote vya mamlaka kwa maana ya halmashauri na hadi kufikia hatua hii ya kusaini mkataba.
Naomba kuwasilisha.
Kwanza, neno langu la kwanza ni kutoa msimamo wa mtazamo wa hawa watu tunaitwa machinga. Wamachinga ni kundi ambalo lina umuhimu kijamii hata kiuchumi,
Asante sana.
na daima hadhi ya machinga inajengwa na machinga mwenyewe. Hiki kipindi ambacho Mheshimiwa Rais aliona ipo haja ya kuwatafutia maeneo, machinga haina maana uholela. Umachinga haina maana uholela. Wanajipanga kama wanaweza kupanga biashara zao, na sisi tupange mahali pa kufanya kazi. Tunaamini ni kwa nia njema kabisa. Lakini kwa nini tunafanya kusaini mikataba hii hadharani? Ni namna ya kujifunga kwenu kwamba tumedhamiria hiki kitu. Tungeweza kufanya hiyo shughuli kwenye maofisi yetu, lakini tumefanya hivi ili na ninyi mshuhudie. Bei ya mradi mnaambiwa hapa, michoro ya miradi viongozi mmehusika kuiona, orodha ya wanaopanga hapa mlihusika kuiona kufanya hivyo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi katika hiyo. Utaratibu huu utatusaidia sana. Lakini mkurugenzi, hebu tuondokane na kila kitu complex, kila kitu complex complex. Tutafute jina zuri, jina zuri, sio lazima iwe complex, inaweza kuwa na jina la kiasili la Kiswahili. Taratibu tuweze kulipitisha neno hilo hapo. Hii tuna complex nyingi sana sasa hivi hapa. Hebu tuende kwenye majina mengine. Tuko katika jamii ya wananchi hapa, tunaweza kupata jina lingine katika hili.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ukweli ulio dhahiri kwamba eneo hili miaka michache iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kulaza malori, yalikuwa yakilala malori mengi sana hapa, lakini tunakwenda kubadilisha taswira la eneo hili. Eneo hili litakuwa ni kati ya maeneo machache yanayovutia sana katika jiji la Dodoma kwa mpangilio ambao unakuja kuwekwa hapa. Kwa ni kati ya maeneo ambayo yatakuwa na mvuto mkubwa sana, lakini vile vile yatasaidia sana kupendezesha jiji letu la Dodoma ili na muonekano mzuri. Lakini kubwa zaidi ambalo nalifurahia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba hapa tunakwenda kuweka wafanyabiashara 2938. Ni jambo kubwa. Tutakuwa tumewasaidia sana wafanyabiashara hawa kufanya kazi katika mazingira ambayo ni rafiki. Na mimi naamini kabisa ndugu zangu wafanyabiashara, na ninyi pia mtakaa katika sehemu nzuri, na lengo letu ni kuwaona kwamba mnakuwa zaidi ili muweze kufikia katika viwango vya juu zaidi, ili siku moja basi muache biashara hii muwe na maduka yenu makubwa kabisa, na hilo jambo linawezekana chini ya uongozi wetu wa Rais Samia Suluhu Hassan na mkuu wa mkoa wetu ndugu yetu Anthony Mtaka. Kwa tuendelee kupeana ushirikiano mkubwa, na imani yangu ni kwamba siku moja katika maeneo haya basi tutazalisha wafanyabiashara wakubwa sana. Mkuu wetu wa mkoa na timu yake wote wamejipanga vizuri kutuhudumia, na sisi pia tutakuwa nanyi bega kwa bega.
Shiriki machinga wote tumeshiriki kwa namna zote. Hivi tunaipongeza sana serikali ya mkoa wa Dodoma. Machinga tuipigie makofi.
Yeah, asante sana.
Ndugu mkuu wa mkoa, sisi kama machinga tumeona ni fursa kubwa kutengewa eneo hili la kufanyia biashara. Kwa ukubwa wa eneo hili tunaona changamoto ya machinga inaenda kutatuliwa moja kwa moja. Hebu tuwapigie makofi uongozi wa serikali ya mkoa wa Dodoma.
Asante sana.
Vile vile kwa ukubwa wa eneo hili machinga wote tuna imani kwamba wanakuja kujaa na wanatosha eneo hili, ila wale watakao kuwa wanazaliwa wengine wapya, manake machinga tunazaliwa kila siku, tuna imani kwamba maeneo yataendelea kutengwa. Zaidi ya yote tunaona pia machinga wataendelea kukua kimtaji, kwa sababu sasa hivi watakuwa eneo rasmi, watapata na fursa ya kukopesheka. Hili ni jambo la msingi na tupigie makofi.
Asante sana.
Zaidi ya hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kikao cha mwisho ulituagiza kwamba tukae na viongozi wetu wa machinga tupange utaratibu wa kuingia hapa. Taarifa nishaipeleka kwa katibu tawala, ipo. Baada ya kusema hayo, Nashukuru sana kwa kusikiliza.
Makofi kwa mwenyekiti wetu wa machinga.
Kwa kweli leo mimi binafsi kama mkurugenzi wa Mohamed Builder na furaha kubwa sana. Kwa kweli kampuni yetu imejenga majengo mengi Tanzania, mengi mno, za magorofa, madaraja, barabara, vitu vingi tumejenga. Lakini kwa kusema kweli, kupata nafasi ya kipekee ya historia ya Tanzania kujenga Machinga Complex ambayo kampuni ya Mohamed Builder imefanikiwa kupata, kwa kweli na furaha kubwa. Na washukuru wote waheshimiwa ambao hapo, ambao mmefikiria kwa undani sana kwamba kampuni pekee ya Mohamed Builder ina uwezo wa kufanya hiyo kazi ndani ya miezi 4. Kwa kweli kama mkurugenzi wa kampuni nitahakikisha tunamaliza kabla ya muda wake. So machinga, msiwe na wasiwasi.
Asante sana.
Meya Profesa Mwamfupe, mkurugenzi wa jiji na wakuu wa idara. Natambua kuona pia kamati ya usalama ya mkoa ikiwa hapa, mkandarasi wetu Mohamed Builders, Mheshimiwa mbunge, ndugu zangu wa machinga, wadau wa maendeleo mlio hapa pamoja na benki ya CRDB, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi yangu ni machache kuyasema asubuhi hii ya leo katika mkusanyiko huu. Na nitasema katika makundi matatu kwa haraka. La kwanza ni kukushukuru na kukupongeza wewe Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa namna ambavyo umeturatibu vizuri kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwapanga wamachinga waweze kufanya shughuli zao za halali katika ustaarabu na katika mazingira rafiki zaidi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika maeneo mengine jambo hili lingeweza kufanyika kwa zimamoto, lakini wewe ilikuwa ni falsafa yako katika vitu viwili ambavyo tunakupongeza. Cha kwanza, ulijielekeza sana katika kutafsiri maisha halisi ya shughuli za wamachinga. Maisha halisi ya wamachinga, moja ni kuwa katika eneo lenye mzunguko mkubwa wa watu na shughuli zenye mwingiliano. Na kwa hiyo katika usanifu wa mradi huu, wazungu wanaita co-creation of knowledge, ilitumika sana. Kwanza design ya vizimba vyenyewe au vibanda vyenyewe, lakini pia pili utegemezi. Machinga ili afanye kazi yake pia anategemea shughuli zingine. Kwa hiyo mradi huu una components, una sehemu mbalimbali zinazotegemeana. Katika sehemu moja hii kutakuwa na biashara, lakini biashara moja pia inategemea biashara nyingine. Lakini huduma zote za msingi ikiwemo vyakula, huduma za mama ntilie katika mazingira ya nadhifu na yenye kuhamasisha kutunza mazingira, watakuwa wanapika hapa kwa gesi. Lakini pia tumeweka mazingira rafiki wakati wa mvua na jua, wafanye kazi zao katika mazingira salama kabisa. Na zaidi ya yote tumeimarisha usalama katika eneo hili kwa kufunga mifumo ya kamera, na kwa sababu hiyo hatutegemei matukio ya wizi yakitokea katika maeneo haya. Zaidi ya yote kwenye huduma za msingi, hususani huduma za maji, hapa huduma hizo zitatolewa tena kwa gharama ndogo. Kwa hiyo kwa ujumla maisha yale halisi ya kila siku ya machinga yametafsiriwa katika usanifu wa mradi huu.
Tutakapomaliza hapa, hakuna mtu atakayebaki mjini. Hakuna mtu atakayebaki mjini. Mwenyekiti wa machinga uko wapi? Na naamini kama kuna kitu ambacho hatutahitaji kama kuna kitu ambacho mtatusaidia sana sisi viongozi ni kuona tena tuwezi kugombana watu wanatoka mjini. Hiyo sasa itakuwa ni kiwango cha juu kabisa cha kutokuwa na ubinadamu. Kwa sababu sisi wenzenu wote hapa tuliamua kubeba hiyo riski, kujitetea kwa mamlaka kwamba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunajenga eneo letu la machinga, naomba mtustahimili. Tusije tukamaliza mwenyekiti ikaanza siasa nyingine, utatuona sura zetu halisi kwenye hilo jambo. Lakini Mheshimiwa DC, afisa biashara wa jiji yupo wapi? Nimekuona. Nadhani unafahamu baadhi ya machinga kwa kutokuwa waaminifu wameanza kufanya, wanasajili majina mawili matatu.
Anajisajili Anthony Mtaka, alafu anasajili Mtaka Anthony, alafu anasajili John Anthony, alafu anasajili Anthony John. Na hili nalizungumza hapa. Tukibaini aina yoyote ya kukosekana kwa uaminifu kwenye taarifa mnazozitoa kwa wafanyabiashara tunataka kuhamishia hapa, tuna blacklist kuja hapa. Hauji. Kwa tunasema marehemu Magufuli kwenye hapa kazi tu aliwapenda sana wamachinga wake, na kwa vitendo Rais Samia Suluhu Hassan ameendeleza mapenzi yake makubwa kwa wamachinga, na chini yake machinga sasa wanapata eneo la kudumu. Ukisaidia hilo baba, utakuwa umetusaidia sana. Ili ule mwaka mmoja baada ya kuonyesha tu kazi kwenye TV. Kwa sisi nachoweza kusema hapa ni nini kwa viongozi? Tunaanza maandalizi ya kazi alizozifanya Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya mwaka mmoja jiji la Dodoma, na tarehe 19 Machi 2022 tutamkabidhi kazi hii ambayo inahusu Watanzania wa kawaida walio wengi kwenye sekta binafsi ya biashara ndogo ndogo. Tu connect hivyo vitu viwili. Kwenye eneo hili nachoweza kusema tunajenga mradi ambao tunahitaji nchi nzima waje wajifunze Dodoma jiji. Structure zitakazojengwa hapa zitakuwa very unique. Kitu kingine hapa amezungumza vizuri DC. Round hapa watakuja watu kama 3,000. Hapa itafanyika biashara ya masaa 24 hapa. Na bahati nzuri maneno yale ya masaa 24 ya biashara yalipozungumzwa na RPC wa Dodoma alikuwepo. Kwa naamini kwamba kwa sababu aliyezungumza ndo mwenye maamuzi ya mwisho, hatuna kikao kingine cha kuyajadili. Hapa tutafunga kamera, utakuwa ni mahali salama sana. Uchoke mwenyewe uende ukalale. Lakini tunajitahidi kuweka vitu vingi vitakaosababisha watu wengi waje hapa na kushinda hapa. Mnaweza mkapata leo changamoto ya mapato, watu wakawasota wakawasota wakawasota. Lakini siku hii miradi yenu ikitake off yote, maana hata Shabiby pale Morena kupata faida siku ya kwanza, ikatake off yote hii miradi, ipo siku kuna ushuru hapa mtaukusanya, utasema hii sasa tuachie wananchi. Huenda leo mtu aseme kwamba watu wa jiji hiki na hiki na hiki na hiki wamefanya vizuri, kwa sababu watu hawajaona yale matokeo. Lakini stendi, Mugai Market kule, mahoteli yale ya take off, papo mahara mstahiki meya, watu watakumbuka kwamba Tanzania kuna eneo ni jiji linamiliki miradi yake, wanamiliki hoteli zao. Na huko nimewaambia usiseme walipata hela za World Bank. Mbona wewe kupeleka maandiko ukazipata? Mbona wewe kupeleka maandiko ukazipata? Kwa ni kitu ambacho wakati wote mstahiki meya, pride yako na kamati ya fedha na baraza la madiwani na watendaji wenu, hii ni miradi ambayo mna showcase. Na juzi niliwaambia kwenye kikao, nilikuwa namwambia Mafuru, hii miradi mlionao ninyi hapa, kwa sababu haipo Tanzania. Hatuna jiji wala manispaa wala halmashauri inayomiliki mahoteli ya kisasa, inayomiliki aina ya miradi mlionayo. Nikamwambia miradi hii ingekuwa iko mkoa mwingine, kwa sababu inawezekana kitu ni cha kwenu, hamkithamini, hamuoni faida yake. Hii miradi ikimalizika, kuna watu hawaji kujifunza tu kuangalia hoteli ikoje, watakuja kujifunza jiji. Kwa sababu leo sisi changamoto kubwa kwenye serikali, Profesa, unajua ni how we can manage the PPP. Na ukiacha jiji la Dar es Salaam lenye mradi wa mwendokasi kwenye mabasi, hatuna maeneo mengi ya miradi. Kwa miradi mikubwa iko kwenu. Kwa hiyo huenda usipate nafasi ya kusema being mayor hapa kuna kitu umekifanya.
Kama kuna kitu kikubwa umekifanya na utakumbukwa kwenye maisha yako yote ya utumishi, chini yako uliwezesha jiji moja Tanzania kuown miradi. Basi unapoenda huko duniani, unaenda Beijing kule unaambiwa hoteli hii ni ya City. Unaenda majiji makubwa duniani wanamiliki, wana stake kwenye ule uchumi. Kwa hili mimi ninawapongeza sana. Kwa kesi ya Mohamed Builders nilikwambia, nadhani tulipoonana kwenye kikao, mimi na Rasi hatukufahamu wewe. Sisi tumefahamu tu majengo haya, majengo anajenga nani? Sisi tulijua anajenga wa China. Lakini tukaambiwa anajenga mkandarasi mzalendo, mzawa, Mtanzania, na siku ile Mheshimiwa Waziri Mkuu akazungumza. Na sisi wenzako, mimi ni muumini sana wa private sector. Na mimi personally, kwa sababu niko hapa Dodoma, tutaendelea kuambia wenzetu wenye kazi za ujenzi kwamba tunaye mtu hapa amejenga miradi. Baada ya kutafuta mtu ambaye atawaletea makaratasi na profile, kuna mtu ambaye amejenga stendi, amejenga hiki, amejenga kama alivyosema Waziri Mkuu, ili tuweze na sisi wenzako kukusemea kwamba mtu aina hii kama mkipata kazi kama alivyosema Waziri Mkuu, mpeni. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba hapo unaenda kuweka maka, unaweka alama. Kwa baada ya kuyasema hayo, niseme sasa rasmi tumetegua kitendawili cha eneo la wafanyabiashara wadogo wadogo machinga wa jiji la Dodoma. Tumetegua rasmi na tunategemea hapa tunajenga kitu ambacho kinaendana na hadhi ya jiji na hadhi ya makao makuu. Nikuombe mkurugenzi, mstahiki meya, tuendelee kwenye haya mambo mema ambayo ni mambo mazuri mnapokuwa mnafikiria, na hii openness kila mmoja ameona. Hamna fitina, hamna uongo utakaotengenezwa, kila mmoja kaona. Wanahabari wameona, wanaohusika wenyewe wameona, na watu wote hapa na chama chetu wameshuhudia. Na sisi wenyewe tuendelee kushirikishana, kwa sababu mwisho wa siku lengo letu ni moja, kuwahudumia wananchi.